E bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, nipo na mzee wa utopolo, mzee wa kuwakaanga. Jana bwana, ndugu zenu wamefanya mambo yao, balaa kubwa, lakini mwisho wa siku balaa likapoa.
Na siku zote kuna ule msemo anakuambia ishi mpaka ishi, na ndio maana jana mimi nilikuwa kwenye ubanda umiza naangalia watoto wa Mudi waliposhinda vile vigoli viwili, basi wakaanza kupiga kelele, hii ndio timu tunayojua sisi, hii ndio timu yenyewe, robo finali tunaiona. Mimi nikawaambia mnaojua ile kauli kwamba kauli mbiu inayosema kwamba aishi mpaka aishe, subirieni mpaka dakika 90 mpaka dubana tano za kwanza zile wanakwenda mapumziko, mtoto wa Mudi anaongeza vigoli viwili pale. Waliporudi sasa kipindi cha pili, huyu na experience anafanya nani? Anafanya sabu, toto la Mudi linafanya sabu, kuda aleki. Unaambia kocha ni kocha tu, I'm professional. Eh bwana, experience jana yule kocha wao alichokifanya jana, watoto wa Mudi watu waamini. Fanya sabu moja takatifu sana, unaambia mtoto wa Mudi kaza kupeleka pila winome. Mara chuma cha kwanza, mara chuma cha pili, mara njang penalty, yule mchezaji ndo anapata anakosa ile penalty, lakini vinginevyo shirika la ugavi lingeendelea kugawa utamu mjini. Lakini mpaka pale jana ile piem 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 dakika 90 kile kijola tunasema kwamba asanteni kwa kushiriki, tunasema mgonjwa yule sasa hata uji mwepesa ashindwa kunywa, tuseme hata dilipu lenyewe alipiti tena kaka. Ha, mtoto wa Mudi kwamba kwenye mashindano ya kimataifa ndo bye bye, kwamba tukutane msimu ujao. Yaani mpaka jana yule msemaji wao amekubali wazi wazi kwamba kwenye michuano ya kimataifa kwenye ligi ya mabingwa hawana matumaini tena, na tunasema naam, lazima akubaliane na matokeo yale.
Imekuwa ni mara ya kwanza na imekuwa ni msimu wa kwanza Simba kupoteza mechi zote nyumbani, hata hajawahi kuondoka hata na ushindi.
Unajua kuna kauli mbiu walikuwa wanaitumia kwenye misimu ya nyuma nyuma huko. Walikuwa na kauli mbiu wanakuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Kumbe alikuwa na mambo yao wenyewe. Hivi wewe uwanja lile lilipokuwa na milango kibao mle, utasemaje kwa Mkapa hatoki mtu? Lakini tunaona mechi mbili kwa Mkapa watu wanajitokea tu. Iwe ugenini, iwe nyumbani. Kwa hiyo kwa Mkapa sasa hivi hakuna cha kusema hatoki mtu. Sasa hivi ile milango iko wazi, kila mmoja anajitokea tu. Watoto wa Mudi ile timu ni mbovu. Walipokuwa wanamshangilia ile timu ni mbovu.
Mbovu.
Hata mimi mwenyewe kama rais wa wote Tanzania wanavyomlamuogi Mangungu, mimi naonaga watu wa ajabu.
Kwa Mangungu asilaumiwe.
Mangungu kwanza mimi nimshukuru sana Mangungu jana. Jana kaonyesha kwamba yeye ni mwamba aka fighter. Yule baba yule naweza nikamwambia, yule baba anaitwa Komando yule. Jana alichokifanya alikuwa very smart. Kwa sababu jana unaambia watoto wa Mudi baada ya sare pale piem piem, unaambia watoto wa Mudi ameandamana anataka kwenda kumpiga Mangungu kule. Mangungu yule waandishi habari mlimfuata, mlikuwa wengi kweli kweli pale. Mnataka kummoja watoto wa Mudi wakawa wanapiga piga mikelele wanataka kumpiga Mangungu. Mangungu alivyosikia zile kelele akasema mtu mzima atishiwi nyau. Akafuata watoto wa Mudi, mnasema nataka kunipiga. Akaachana na waandishi habari, nipigeni sasa. Watoto wa Mudi unaambia akabaki kumtazama Mangungu, Mangungu akamwambia niacheni. Askari kama 800 walifuata kumtoa Mangungu pale. Mangungu akamwambia afande, maafande niacheni. Sasa wanataka kunipiga, tupigane sasa, kwa sababu Mangungu mwenyewe kasoma Cuba, yule koplo yule general commander yule amesoma Cuba kule, kwa anaweza kakunja ngumi. Wewe hujaona jana askari walivyokuwa wanamzunguka Mangungu pale? Sasa unaambia askari wakimkamata huku Mangungu kachoropokia akamwambia niacheni. Mangungu kacheza katenga boxer pale, anakwambia sipigwe. Eh bwana, watoto wa Mudi jana amebaki madua. Mangungu jana kabadilika. Mangungu jana kawa mbogo. Mchezo wa kitoto akawa hataki, kwa sababu mshabiki yenyewe anapiga kelele. Jezi shabiki lenyewe linapiga lina jezi feki. Shabiki lenyewe linataka kadi ya wanachama. Mangungu jana akadindishia pale. Mpaka unaambiwa Mangungu jana pale katoka na tamba pale.
Kwa Mangungu watu wamwache.
Wamwache kaka, anacheza namba ngapi? Anacheza namba ngapi? Au yupo kamati gani ya usajili? Mangungu ndo anatoa pesa.
Hapana.
Kazi ya mwenyekiti ni kutafuta wafadhili, kazi ya mwenyekiti ni kuangalia mikataba ya klabu, vila nani hao wadhamini wanaoingia. Kuangalia haya Mangungu unaambia haya ndo anacheza namba ya Mpanzu, anacheza namba ya Kapombe, anacheza haya Chama na yule alioenda kujikopesha kama nani yule Kibabage, Mangungu ndo alowaita, sio alijipeleka. Mbona Tiage na mtaji yule muda wa mtaji wao kila siku Mangungu Mangungu Mangungu. Yupo kamati ya usajili? Hebu amwache kwanza Mangungu. Yupo kwenye kamati ya usajili? Eh? Sasa tunamlaumu Mangungu ndo anamwambia Mpanzu apopoe nazi, Mangungu ndo anamwambia watu wapaishe. Mangungu mbona kwenye mechi alocheza dhidi ya Makopesha Mabeseni kule Meja Isamuhyo kule walivyoshinda vigoli viwili, mbona kule alikuwa anamuimba Mangungu kule kwamba Mangungu mtu mbabe. Yaani ile mitoto ya Mudi haieleweki. Yaani haieleweki kama bunduki askari mbele chuma nyuma mbao. Kwa sababu timu likishinda unaambiwa wala hawamtaji Mangungu. Timu likidufuria likitoa sare jina la Mangungu jepesi. Mangungu anacheza na mangapi? Hebu amwache kwanza Mangungu. Kila alichokifanya jana kipo very smart. Na siku nyingine watandike makofi. Yaani jana pale angewatwanga hata Mangungu.
Sasa unafikiri labda alaumiwe nani?
Kwa pale wakulaumiwa Mudi. Mudi ndo mtoa pesa. Kwani mdhamini wa ile klabu ni nani? Yani ule Mangungu pale yeye ni mwenyekiti anayetafuta wadhamini, anayeangalia mikataba ya nani? Ya hao wanaokuja kuwekeza. Kwa hiyo pale wakulaumiwa Wamlaumu Mudi yule mtoa pesa kwa sababu yule ndo hajatoa pesa. Wewe mpaka mchezaji mwenyewe anajipeleka kwa mkopo. Wewe kama yule Kibabage na huyu Chama na yule mwingine nao amemchukua, hata huyo Zoa mwenyewe unaambia kaenda kwa mkataba. Hata Mpanzu mwenyewe chupili chupili yupo pale kwa mkataba. Sasa aliendaga Kongo msimu baada ya msimu kuisha. Mwisho wa siku sasa kaenda Kongo kule. Ndio watoto wa Mudi wakambembeleza nani Mpanzu aje. Kajikopesha yule pale. Hapo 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 timu ya mkopo linapira kombolelo unataka ashinde. Haya likidufura litoa sare tunamlaumu Mangungu. Wai. Kwa ile timu kuanzia benchi la ufundi ilaumiwe, hasa hasa hata Matola alaumiwe. Kwa sababu Matola matokeo yale anafurahi, timu likifungwa Matola anafurahi, timu likitoa sare Matola anafurahi. Ah, unakwenda kumlaumu. Mbona yule Mudi Tiageni mbona hawamtaji? Yaani wao na yule mwingine anaitwa nani yule nani yule? Kuna mmoja anaitwa nani yule na mwenyewe juzi juzi alitoka kulozoka hapa, yupo siku kwenye kamati gani?
Magoli
Magoli. Mbona wala hamtaji yule? Yaani wao kila siku Mangungu, Mangungu, Mangungu. Jana kwanza jana wale walivyoandamana pale, ilitakiwa wazolewe wote, wapeleke koka Ukonga kule. Wewe unamlaumu Mangungu anacheza namba ngapi?
Hivi unafikiri jana kilichowaponza Simba mpaka goli mbili zikarudi kwa dakika 0 tu?
Papala nazo ziliwaponza kwa sababu kwanza huo na kikosi bora, kwa sababu anakwambia watoto wawili ni watoto, lakini kwenye mpira miguu sio watoto. Na unavyosema kwamba tayari ushaumaliza mchezo kwenye dakika 45 za kwanza, alafu bado 45 za pili, alafu na vigoli vyako chupili chupili viwili, je, unaweza kushikilia bomba? Mtu mwenyewe Mwarabu tayari alishajua kabisa nikishinda mechi na pointi zangu 7 na pointi zangu ngapi? Angekuwa na 8 na sijui 8 sijui, maana mpaka anakuja kucheza na watoto wa Mudi alikuwa na pointi angekuwa na 8, angelingana na yule aliyokuwepo juu kule. Kwa hiyo Mwarabu mwenyewe alishajua kabisa, kwanza alishamsoma tangia kule kule baada ya kufa mtoto wa Mudi yule. Alafu alipokuja kwa Mkapa, watoto wa Mudi ile mechi kwanza walikwenda kwa kujiamini kwamba tayari tukichukua pointi 3 hizi kwamba tunakwenda tunakuwa tuna uhakika kuingia robo finali. Mwisho wa siku sasa wanashindwa kulinda walichokuwa nacho, goli mbili, mtu anakwenda anatoka nyuma ndani ya goli mbili, mwisho wa siku anapangusa goli mbili. Kwa hiyo kilichowaponza jana ni kujiamini kwamba mchezo washaumaliza, waende kwenye kauli mbiu yaishi mpaka ishe, hapo utafanikiwa katika maisha, lakini vinginevyo ndio matokeo yale pale pia sare.
Shughuli wamemaliza, wanakwambia mzigo utahamishia kwenye ligi.
Na mimi wana kama wasingesema kabisa, wasingesema mwendo wameumaliza, kwamba mimi ningesema wale watu bado ni kiburi na ni jeuri, kwa sababu mpaka sasa hivi haimruhusu hata punje, hata kuku kumeza punje. Kwa hiyo wakisema kwamba wanarudi kwenye ligi kuu, kwanza ligi kuu wajue bingwa ni nani na ana kikosi aina gani na uongozi wana uongozi wa aina gani. Bingwa Yanga makombe yote mawili. Sasa anaposema anarudi, hasira zote analeta kwenye ligi kuu, wanaleta kwenye FA, lakini wakumbuke mwezi wa 3 tunakwenda kukutana naye, alafu mpaka sasa hivi namzidi pointi 3. Kwa hiyo mwezi wa 3 twende mwezi wa 3 nikiona mzidi pointi 3, aone kama tutachukua pointi 3 mbele ya Yanga kwenye kikosi cha kina Okero kina Depu mtoto wa Mudi kwa pira lile cha kubanga pira kombolela.
Mnyama mwenye hasira ya kutolewa klabu bingwa.
Unaweza ukawa na hasira na ukaendelea kupigika hapo kwenye swala la mpira miguu, ukiingia uwanjani ukiwa na hasira, yani bora uende ukiwa na akili zako timamu kwamba nataka nikashindane, nitakachokipata ndio hicho hicho. Lakini ukiwa unaenda na hasira kwamba wewe muda wote umesema nimetolewa ligi ya mabingwa, sasa na hasira zote nageuzia ligi kuu pamoja na FA, unakwenda kupigika, unaweza ukashangaa ukapigika hata mechi 5 mfululizo. Wao mpaka sasa hivi wakubali wana timu mbovu, wana uongozi mbovu, wana wachezaji wabovu. Kwa hiyo wakubaliane kwamba bado wana timu mbovu, bado wanajitafuta kwa timu ile ya chakubanga, yani pale bado hajasema pale tuseme wajipange tena msimu ujao.
Wafanye nini